Na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana itakase. Waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke au mume wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu nasi ni wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Mimi maskini mwenye dhambi,
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Mungu amenihurumia tena
Tazama, Bwana mtawala amekuja. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Maana una neno ulimini mwangu. Umenizingira nyuma na mbele. Maarifa ya ajabu yanishinda mimi. Niende wapi nijiepushe na Roho wako? Ee Mungu, uchunguze ujue moyo wangu.
Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama Bwana. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Aya ya siku inasema, imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Ameni. Tuombe. E Mungu, uamshe na kuongoza mioyo na nia zetu kwa Roho wako siku zote, ili sisi tukumbuke mwisho wa yote na hukumu yako, tuishi maisha ya kukesha na kuomba na kupata kukaa pamoja nawe daima, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Hali tukiwa kwenye uwepo huo, tuwakaribishe wazee wa kanisa kwa ajili ya masomo ambayo yameandaliwa kwa siku ya leo.
Na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni ya katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Neno la pili linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 29 hadi 31. Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 29 hadi ule 31. Nami nasoma katika jina la Bwana. Lakini mara tu baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika wake pamoja na sauti kuu ya parapanda, Nao watakusanya wateule wake wote toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Hili ndio neno la Bwana.
Tunajihudhurisha madhabahuni pako e Bwana. Tunaomba neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, ili uwepo wako e Bwana utubebe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza uhuru kwa waliofungwa, tunatangaza uponyaji kwa walio na afya zenye shida, tunatangaza amani kwa wasiokuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza matumaini mapya kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu, tunaomba sifa zako ni kuwa na rehema daima. Tunaomba ibada hii na nguvu zako e Bwana zitembee kwenye kila eneo, maeneo wanaotusikiliza, maeneo wanaotutazama, maeneo wanaotegemea kupata kitu. Tunaomba e Bwana neema yako ituhudumie sawasawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Ukiwa umesimama, tuko mbele za Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Tunaongozwa na neno la Mungu katika ibada. Neno la Mungu ambalo tumepewa ni Mathayo 24 mstari wa 29, tunafika mstari wa 31. Mathayo 24 mstari wa 29, alafu tutafika mstari wa 31. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku ile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na utukufu na nguvu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu wa mbingu. Amen. Mstari mwingine ambao naomba tusome ukiwa umekaa ni Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4. Hizi ni nyaraka ambazo Paulo alikuwa anaandika akiliandikia makanisa mbalimbali, na sasa tunakuta waraka ambao Paulo aliandika kwa kanisa la Wathesalonike ile sura ya 4. Naomba tusome mstari wa 15 na 16 na 17. Kama sio mwepesi wa kutafuta unaweza kaandika tu mara, lakini baadaye ukipita huko, ukifika nyumbani unaweza kupitia hiyo mistari. Ule mstari wa 15 wa sura ya 4 wa Wathesalonike wa kwanza inasema hivi: kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia Hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Nikupe barua nyingine ya Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15. Korinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 50 na 52. Wakorinto wa kwanza, zote hizi ni barua za Paulo. Korinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 50, 51 na 52. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho. Kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Amen. Kishaandika haya, naomba unaweza kupata muda wa kunitazama ili sasa tuendelee kwenye kitu ambacho Mungu ametupa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kwenye ibada na una uhakika uko vizuri, punga mkono wako namna hii tusalimiane tena kwa mara nyingine. Haleluya. Na mkono wako unaposhuka, naomba ukae vizuri kwenye kiti chako. Yaani usikae kama vile unasubiri kuhukumiwa, yaani ukae una relax. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka atufundishe, na ili kikae vizuri lazima ukae mkao ambao utakupa uhuru fulani. Usikae kama vile unasubiri kuingia mahakamani, ila ukae kama unasubiri kupewa zawadi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojaribu kupitia hii mistari ambayo tumepewa siku ya leo, na sijachukua mara pengine, nimechukua kwenye kiongozi ambayo kanisa limetokea utaratibu leo wa namna kujifunza. Nilipokuwa nikisoma yale maneno, nikasoma nikarudia, nikasoma nikarudia, nikasoma nikarudia, nikasoma nikarudia, nikapumzika. Kwa sababu nilikuwa natafuta kitu gani ambacho Mungu anataka tujifunze. Baada ya mapumziko tena nikarudia kusoma yale yale mistari ya Mathayo 24. Ghafla nikaona ndani napata kitu ambacho Roho Mtakatifu ananifundisha, ananisemesha, ambacho naomba leo nikushirikishe. Kichwa cha somo ambacho nimepewa kinasema namna hii: Yesu anarudi. Yesu anarudi. Hakuna kitu ambacho Wakristo wanataka kujua kwamba Yesu anaporudi itakuwaje. Ni maswali ambayo hayana majibu ya haraka. Wataalamu wanakaa wakifuatilia, wanasayansi wanajaribu kufuatilia, wataalamu wa historia wanajaribu kufuatilia, hata wanafunzi waliokuwa naye walijaribu kufuatilia kujua kwamba hivi kurudi kwake kutakuwaje. Kwa hiyo kuna watu wanasubiri arudi, kumbe tayari amesharudi. Kuna watu wengine wamekaa mahali wanasubiri aje, kumbe tayari ameshakuja. Kuna watu wanasubiri waone atakavyotokea, kumbe ameshatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho unisikilize kwa umakini zaidi, ili Mungu anisaidie ninaposema na wewe, ili ujue tunaposema habari za kuja kwa Yesu tunataka tuseme nini, na kanisa likae mkao gani. Na wewe kama uko tayari kwenda mbinguni lazima ukae mkao fulani.
Kwa sababu kwenye kundi kubwa namna hii la Wakristo au la watu wanaokuja kwenye ibada, si watu wote wameamua kwenda mbinguni, ila kuna watu wengine wameamua kujiunga kwenye chama ambacho kinaitwa Ukristo, na kuna wengine wameamua kujiunga kwenye maisha yanayoitwa Ukristo, na kuna wengine wameamua kuwa washabiki kwenye kikundi fulani ambacho kinaitwa Ukristo. Kwa hiyo lazima uanze kujipanga sawa sawa kwamba uko kwenye kundi la namna gani. Unaweza ukawa kwenye kundi ambalo umeamua kujiunga kama chama fulani. Kwa hiyo huoni shida kujitoa, maana chama unaweza kaamua kujiunga na kujitoa. Kwa hiyo kuna wengine kwenye Ukristo wamejiunga kama chama, anaweza Jumapili akajiunga, alafu Jumatatu akajitoa, alafu Ijumaa akajiunga, alafu Jumatano akajitoa, alafu Jumamosi jioni akajiunga, na Jumapili kama leo akajiunga, lakini baada ya ibada hii anajitoa tena. Sikulaumu, ni namna unavyoelewa. Lakini kuna mtu mwingine ameamua kufanya Kristo kama maisha yake. Iwe usiku ni Mkristo, iwe mchana ni Mkristo, awe ofisini ni Mkristo, awe dukani ni Mkristo. Ameamua kwamba ni maisha yake. Na kuna kundi lingine wameamua kuwa washabiki tu. Sijui kama unaelewa kitu nasema kidogo. Kwa ndio maana nasema ukae mkao fulani ili uanze kuchagua kundi lipi la kwako, la kujiunga au la kuwa na maisha au la kuwa mshabiki. Na hayo yote makundi ya mimi sikulaumu, kwa sababu sio wa kwanza kuyatengeneza. Hata wakati Yesu alikuwepo yalikuwepo, na alikutana nayo na aliyaacha. Na sisi tunapopiga injili yapo, tunajua ninapokaa kwenye ibada kubwa namna hii au ninapoongea na watu wengi namna hii, siwezi kusema hamna washabiki, wapo. Siwezi kusema ambao hamna waliojiunga, wapo. Kwa hiyo ni swala la wewe kuchagua kundi ambalo ni la kwako. Haleluya. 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 Kwa hiyo nataka kusema namna hii, Yesu tunayesema habari zake, Yesu ambaye tunahubiri habari zake usiku na mchana, Yesu ambaye tunapata shida wakati mwingine, Yesu ambaye wakati mwingine tunatukanwa kwa sababu ya kusema habari zake, Yesu wakati mwingine tunapita kwenye kipindi kigumu sana kwa sababu yake, iko siku anarudi, iko siku anakuja. Na ndio maana hatuzimii, hatuzimii. Hata kama watu wote wanasema potelea mbali, tutabaki wachache, hatuzimii. Hata kama tunasema hatuna akili, tutabaki wachache, hatuzimii, kwa sababu iko siku anakuja. Ai, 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko kwenye kundi la kumsubiri Kristo, ninaomba jitahidi, kwa sababu anakuja. Anakuja. Na maandiko ambayo nimesoma leo yanatuambia maandalizi ya kuja. Hasa ngoja nikwambie hatua kadhaa. Unaweza usijue alikujaje, lakini nikupea mambo machache kwa sababu ya muda nilio nao. Yesu duniani amekuja mara mbili kwa tofauti, na tunasubiri kurudi mara ya tatu. Alishakuja mara ya kwanza, alishakuja mara ya pili, tunasubiri kuja mara ya tatu. Na nitakwambia amekuja kwa staili gani. Inawezekana hukujua kama amekuja, lakini amekuja kwa mifumo tofauti. Na kila mfumo alikuwa anaeleza namna ya kuja. Na si watu wote walijua amekuja, walijua waliokuwa wanafuatilia ule mfumo. Ambao hawakujua walifikiri bado, kumbe ameshakuja. Na hata atakapokuja mara ya tatu, si watu wote watajua. Watajua wanaofuatilia ule mfumo kama amekuja. Wengine hawatajua kama amekuja, kwa sababu namna ya kujua amekuja si swala la kukaa, ni swala la kufuatilia mfumo aliyotengeneza. Haleluya. Okay. Mara ya kwanza alikujaje? Alikuja namna hii. Mara ya kwanza alikuja namna hii. Na kila eneo analokuja anakuja na sababu. Maandiko yanasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Yesu. Bikira akachukua mimba akazaa. Maana Yesu alikuja kupitia kwa bikira. Si watu wengi walikuwa tayari kujua bikira atachukua mtoto, atabeba tumboni, atazaliwa. Si wengi. Na ndio maana alipozaliwa si wote walikubaliana kama amezaliwa, maana walifikiria atakujaje. Tazama bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nao watamuita jina lake Yesu, maana yeye ni mwana aliye juu, maana yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Full stop, yani nukta kubwa. Manake ujio wa kwanza wa Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya kuokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo alikuja kuokoa. Kwa hiyo wale ambao wanakubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wao tayari wanajua amekuja. Maana Amewaokoa. Wale ambao hawakubaliani na kuokoka wanasubiri aje, lakini wale ambao wamekuja kuokoa na dhambi zao wameshajua amekuja. Kwa nini amekuja? Kwa sababu tayari amewaokoa. Kwa hiyo wale ambao wanakaa kwenye maisha ya wokovu wanajua kwamba Yesu alikuja, maana alikuja kuokoa, na alipookoa aliondoka. Sio kwamba alipokuja aliokoa, maana alikaa kwa muda aliopewa na Mungu. Kasoma Biblia yako, alikaa miaka michache ambayo ilikuja kwa kusudi maalum. Alipomaliza kazi ya kuokoa aliondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza, kwamba alikuja hatua ya kwanza, akazaliwa na mwanamke, akaishi kwa jinsi ya mwili, akaenda msalabani. Na nyinyi mnafahamu, si mnasema hiyo imani kwamba Yesu alizaliwa, akakaa, akapigwa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akaenda kwa wafu, baadaye akafufuka, akaenda mbinguni. Maana yake tayari alikuja hatua ya kwanza na alifanya kazi yake na aliondoka. Sisi kama na tunasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile hatua ya kwanza alipokuja, sio kwamba alikuja kutembea. Maandiko yanasema anakuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo tayari ameshafanya tayari. Kwa hiyo na ndio maana Yesu leo tunampiga habari zake kwa sababu ameokoa. Na ile kitu alichookoa Yesu huwezi kufuta. Hata kama hutaki huwezi kufuta. Hata kama upendi huwezi kufuta. Hata kama hujaokoka, wacha waliokoka wasonge mbele. Hata kama huwapendi huwezi kuwazuia, maana yuko aliyepanda ile mbegu ambayo hauwezi kung'oa popote. Yaani hata ukae maabara huwezi kung'oa, hata uweke mabomu huwezi kung'oa, maana yuko aliyepanda na ameshaondoka na ameacha kitu duniani. Kwa hiyo kuna watu wanaokoka wanakaa kwenye ile mbegu, na kama hujaokoka sio kwamba haipo. Kama hujaokoka haimaanishi kuokoka hakuko, maana yake hujapata tu huo ufunuo. Ukifika utajua. Sisi kama leo kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kwamba hujaokoka, sio kwamba upendi, ila ufunuo hujafika. Ukifika unakuwa ni miongoni. Ni kama ilivyokuwa ambavyo tulipokuwa kabla hatujaokoka, tulikuwa tunawashangaa waliookoka. Tulipookoka na sisi tumekuwa miongoni mwa watu wanaotushangaa. Kwa hiyo wanaotushangaa hatuwashangai wanaotushangaa, kwa sababu na wenyewe kuna siku watashangaa kama ambavyo wanatushangaa. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo nitaka ujue kwamba anakuja. Kwa hiyo alikuja akaokoa. Na alipookoa kazi yake ni sio tu kuokoa. Ngoja niseme namna hii. Yaani Yesu alipokuja ni kama vile mwanamke ambaye ameingia leba alafu amezaa. Kwa Yesu alipokuja aliingia leba alafu akazaa. Akazaa mtoto anaitwa kanisa. Yaani aliingia leba, leba yake inaitwa msalaba. Hakuna aliyemsaidia. Maumivu ambayo Yesu aliyapata msalabani hakuna mtu anaweza kueleza. Maumivu ambayo Yesu aliyakuta msalabani hakuna mtu anaweza kusimulia. Kasoma kwenye Biblia yako inasema ni nani atasimulia matendo ya huyu mtu, mateso ya huyu mtu? Hakuna aweze kusimulia, maana alisulubiwa, aliharibiwa, alipigwa kuliko mwanadamu yoyote duniani.
Anasema anawatumia Roho wa Bwana atakayewasaidia, atakayewaongoza. Na ndio maana kanisa sio yatima, maana Yesu yuko sio yatima, maana Yesu anaokoa sio yatima, maana Yesu anapenda sio yatima. Na ndio maana hatuchoki, maana yuko Baba aliye mbinguni, yuko Yesu Kristo yuko mbinguni. Hata tukipita duniani watu wasemeje, yuko anayetulea anaitwa Yesu Kristo. Anasema sitawaacha yatima.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa ni uamuzi wako. Kama wewe umeamua kuwa yatima ni wewe, lakini yeye amekataa. Amesema siwezi kuacha yatima. Na kwa bahati nzuri Mungu anasema katika Yesu Kristo hawezi kumkabidhi mtu kanisa. Yaani kanisa ni mali yake, kwa taarifa yako. Yaani hakuna mtu anayemiliki kanisa, ni mali ya Bwana. Yaani hakuna mtu anayemiliki watu, hakuna. Yaani hakuna aliyepewa hati miliki ya kumiliki kanisa. Yaani kanisa ni la mwenye kanisa. Watu wanakufa, kanisa linabaki. Watu wanazeeka, kanisa linabaki. Wao kasirika, kwani yuko mwenye nalo ambaye alifia msalabani. Kwa hiyo hakuna mtu duniani anayeweza kusema kwamba hili ni kanisa la kwangu. Huo ni utovu wa nidhamu na hafai na amechemka, maana yuko mwenye nalo ambaye alifia msalabani akafa kwa ajili yetu. Maana kuna watu wengine wameshajigundulia kwamba wao wanaamua kuwa yatima tu wakati baba yao yuko. Wao ndio wameamua. Mungu hajaamua kufanya hivyo. Yeye ametangaza sera kwamba siwezi kuacha yatima. Maana yake nitawalinda, nitawapigania, nitawasaidia, nitawaboreshea maisha, nitawatunza, na kila kitu. Sasa wale unisikie. Wale aliosema siwezi kuacha yatima, hasa wale ambao wamekubali kuwa na huyu Bwana ili uonekane kwamba yuko mwenye nao, anakuja kutuchukua. Twende kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio kitu ambacho nataka ukae nacho namna hii. Kwa hiyo nakuja kwenye pointi yangu, ninataka kusema namna hii. Kwa hiyo Ukristo ni imani ya kumsubiri Yesu Kristo. Ngoja nirudie Kiswahili vizuri. Ukristo ni imani ya kumsubiri Kristo. Ndio maana ya Ukristo. Yaani unaposema ni Mkristo, maana yake uko kwenye imani ya kumsubiri mwenye imani ambaye anaitwa Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema, ukisoma ile sura ya 24, wanafunzi wake walimuuliza, wewe mwenye imani, tutajuaje unakuja? Baada ya kuondoka akasema, msiwe na wasiwasi, nitawapa ishara ambazo zitawaonyesha kwamba nakuja, ili mjue kwamba nakuja. Na hizo ishara zitaonekana duniani, ambazo wale ambao wanafuatilia mifumo ya kunifuatilia na kujaji, wakisoma zile ishara watajua nakuja. Ziko ishara ambazo Mungu amesema ambazo lazima uziangalie katika ulimwengu wa kawaida, zingine sio kwenye ulimwengu wa roho ambazo unaziona. Zile ishara sio habari za historia, zile ishara ni alama ya wanaomsubiri Kristo wajiandae kwamba katika saa wasiodhani anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kristo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili Yesu ukija tuondoke na wewe, ili Yesu ukija tunyakuliwe, ili Yesu ukija tupone. Ninaomba kwa neema yako na kwa saa hii ya pekee katika jina la Yesu Kristo, roho ya kuahirisha, roho ya kusema hapana, roho ya kusema baadaye, roho ya kusema nimechoka, roho ya kusema wataniona, kwa jina la Yesu Kristo ninaikemea, ninaikataa. Mahala popote ulipo, unaponisikiliza, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye YouTube yako, ukiwa mahala popote unasikia haya maombi, fanya maamuzi ya kusema leo ni siku ya kupona, leo ni siku ya kubadilika, leo ni siku ya kuanza na Bwana. Yatosha maisha uliyoishi, yatosha mapito uliyopita, yatosha, yatosha. Sasa fanya maandalizi yako binafsi ili Yesu akija aje sawasawa, ili Yesu akija uwe sawasawa, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya dini ninaikataa, roho ya kujivuna ninaikataa, roho ya kujivutia haki ninaikataa. Tunaomba ee Bwana, sisi sote tuko mbele zako sana wakati huu Bwana, tunaomba chorus hii tukiimba uwe ni wimbo ambao unatusogeza kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Unapoimba wimbo huu ukusogeze. Unapoimba wimbo huu uwe ni wimbo wa kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Naomba kama kuna mtu yuko jirani na wewe usimzuie, mpe nafasi. Anapoimba wimbo huu anasogea mbele, anaimba wimbo huu anasogea mbele, anaimba wimbo huu anasogea mbele. Tunatamani kundi kubwa la watu tusogee upande wa Yesu Kristo, ili Yesu akija aondoke na watoto wake ambao anasema sitawaacha yatima.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana, haya ni maombi yangu. Hapa duniani mimi sina mji udumuo, nishike kwa mkono wako Yesu, tangulia mbele nami nikufuate siku zote pamoja na
Na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wapendwa, asanteni sana kwa uvumilivu katika ibada hii. Tutatoka na wimbo wa 300, Mungu ni Pendo. Tutaimba ile tuni nyingine.